Naitwa Dainesi Steven Mwambene. Bwanangu aliungua mwezi wa 11, hivi amemaliza mwaka mwezi wa 11, hatembei, anatembelea magongo, mguu umepinda, hauwezi kunyoka. Nawashukuru, Mungu awabariki. Alikuwa na presha, kwa presha hizo ndio zikaja juu zikamwangukia, akaangukia kwenye moto wa kumuipua akuwepo, akawa anaungua tu, ni Mungu tu alimuipua. Kwa hiyo nikahangaikia hospitalini, tukahangaika hospitalini, nikaona ananisumbua hospitalini, ikabidi niache nianze kumhudumia mimi mwenyewe. Kwa hiyo nashukuru Mungu anaendelea vizuri, ila mguu aweza kanyoka, umepinda, atakuwa kilema. Kumhudumia yeye mwenyewe.
Una labda una watoto au unaishi na nani?
Watoto, nina mtoto mmoja na mtoto mmoja. Mungu abariki.
Zawadi Thomas Yaule, nashukuru kwa kilichomsaidia mimi na familia zangu watano, la kwa wawili sipo nao, niko nao watatu. Mungu awasaidie mlichotoa, awazidishie mlikotoa. Asanteni sana.
Chakula kitanisaidia kwa siku, nakula mara moja tu na familia yangu. Kwa siku nakula mara moja na familia yangu. Familia zangu ninazo tatu pale nyumbani ambaye naishi nazo.
Nashukuru sana. Mimi pia nina familia ya watoto sita. Ninashukuru kwa chakula mlichonipa hiki kusaidia watoto wangu nilionao sita. Ninawashukuru sana, sio kidogo. Asanteni mlichonisaidia.
Tuko wengi, lakini wao ni wahitaji zaidi. Na nyinyi ndugu zangu mlivyojitokeza hapa kwa wingi, sina shaka kabisa kwamba na ninyi mnakubaliana kwamba hawa ndugu zetu ambao leo watasaidiwa ni wale ambao wana uhitaji zaidi, lakini tunamwomba Mungu atusaidie tuwafikie wahitaji. Sasa kama yule mratibu wa Tulia Trust kata hii ya Uyole alivyosema, leo kwa hapa Uyole tutawafikia hawa watu 9.